TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Tukiendelea na silsila yetu Iqra bismi rabbik, katika alfajiri njema, pambazuko jema, tulizungumzia nyuma huko umuhimu wa kusoma na athari yake katika maisha ya mwanadamu. Katika mambo ambayo yanamsaidia mwanadamu anapokuwa ni mwingi wa kusoma sana, hasa akiwa asoma vile alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbik. Wajua kuambiwa usome kwa jina la Mola wako limefungamanishwa na Al-Khaliq Subhanahu wa Ta'ala. Man huwa rabbuk? Al-Khaliq Ar-Raziq Al-Mudabbir li hadha al-qawl. Ukisoma ukafahamu kwamba wewe kusoma ni kujua zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo aliyokataza na aliyoamrisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na aliyoyakataza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, itakuhifadhi wewe na inhirafu fil haya. Inhirafu fil haya ni nini? Kwamba mwanadamu hutoka katika mipaka akaingia akawa hunusuru vitu vibaya, au akawa yeye ni mkali katika kunusuru mambo ambayo si ya sharia, hayakufundishwa na Mwenyezi Mungu wala hayakufundishwa na mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Sababu ni nini? Asli ya yote hayo utaona ni jahal, na sheitani akamchezea mwanadamu wakati anapo kuonesha kwamba kule kushika kitabu wewe kukaa chini na kusoma ni jambo zito. Lengo la sheitani ni kuweka mbali na ilmu ya kisharia. Sasa anapokuwa mbali, unapokuwa mbali na ilmu ya kisharia, kujua yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani sasa hapa anakuja kukupambia yale mambo ambayo hayamo, mpaka mawazini zikabadilika, ikawa lile ambalo si la sharia likaonekana ndilo la sharia na ni dini, na lile dini la sawa likaonekana kwamba hili ni uzushi. Haya yote yanatokamana na kukosekana kitu kimoja tu, kusoma mtu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu alipofungamanisha kwamba soma kwa jina lake, ni kwamba wewe wakati unapofanya juhudi zote zako za kibinadamu katika masala ya kusoma na ukapenda kule kusoma, ni kuwa hili litakuletea wewe ukuruba. Mfano, katika mifano tuliopigia, mfano ukasoma kitabu cha Imamu Nawawi, kitabu kidogo tu kina hadithi 40, lakini ukiwa utazisoma hizi hadithi kwa kuzitaamali na kuzifikiria vizuri, utajitoa, utajikomboa wewe kama mwanadamu na mambo ya uzushi. Yani zile hadithi 40 peke yake ukazisoma vizuri, itakupa kinga wewe kuona kwamba namna ya kupenda dini ni kuitekeleza dini namna ilivyofundishwa. Angalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi aswalisha watu katika msikiti wa Madina, kisha sema sallu kama raaitumuni usalli. Kweli wewe ukisoma hadithi hii ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yenye kukuamrisha wewe uswali kama alivyoswali yeye, yale ya uzushi kabla ya swala na baada ya swala yote utayakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umeisoma hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yenye kusema sallu kama raaitumuni usalli. Ukisoma hadithi ya Bwana Mtume, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi namna ya kutekeleza nusuk, yani namna ya kutekeleza amali za umra na hija, Ukienda kutekeleza amali zile ukakuta kuna mambo ya uzushi na mabid'a na khurafat, utazikataa automatic. Kwa nini kuzikataa? Kwa sababu yale mafundisho ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ndiyo yanaokuongoza wewe katika maisha yako, kwa sababu umesoma. Ukija kutekeleza amali za siyam pia hivyo hivyo, saumu yako itakuwa si saumu ya mazoea ya Uswahili, itakuwa ni saumu ya ibada ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio somo ya kwamba mchana sikula usiku kuna kisasi. Hii sivyo alivyofanya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, wala kufanya maisrafu. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Wewe ukisoma kwamba Mungu hawapendi wenye kufanya israfu, kweli utafanya israfu katika futari zako? Haya yote ni kuonesha kwamba uzito na umuhimu wa mtu kujitahidi katika kujifundisha na kusoma, kupenda kusoma. Sasa hatuzungumzii masala ya kusoma tu, bali tunazungumzia masala ya kupenda kusoma. Na kusoma na kupenda kusoma ni vitu viwili tofauti. Kule kusoma inapokuwa imeingia katika moyo wako, saa zote ukitembea utakuwa una kitabu. Saa zote una kitabu. Ukitembea unatembea na kitabu. Kwa nini unatembea na kitabu? Kila ukipata faragha, ukipata nafasi, ukipata fursa, waitumia katika kuzidisha maarifa yako. Badala uketi pahali sheitani aanze kukuchezea, kukuepusha na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukifungua kitabu ukisoma, utasoma tarikhi ya watu wema waliotangulia, itakuwa ina athari katika nafsi yako. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV. Tunaendelea na mfululizo huu, na wewe unapoupata mtumie mwenzako, kwa sababu utakuwa ni adalu ala alkhairi kafailihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.